Zanzibar inatarajiwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la siku 3 la maradhi ya kichwa maji, uti wa mgongo na kensa ya ubongo. Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha upasuaji wa maradhi hayo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema kongamano hilo litakaloanza kesho litazishirikisha nchi 9 kutoka Afrika, Ulaya na Marekani.
Kupata symposium ya kimataifa ambayo inafanyika katika kituo chetu hichi cha NED, kituo cha vichwa maji na uti wa mgongo kilichoko hapa Mnazi Mmoja. Ni taasisi ambayo mwaka huu symposium hii ama kongamano hili la kimataifa linajumuisha nchi 9 linafanyika hapa Zanzibar. Na kwa nini tumepata sisi Zanzibar? Yote haya ni kutokana na mafanikio yatokea kituo hichi kuanzishwa miaka miwili iliyopita na kufikia idadi ya operation takriban 600 ambazo zimefanyika kwa umakini na mafanikio makubwa.
Kuandaa mpango maalum kuhakikisha kwamba
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Jamala Adam Taib amesema juhudi zinaendelea kusomesha madaktari wazalendo wa mbali ikiwemo maradhi ya kichwa maji, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ili kupata madaktari wa kutosha. Zaidi ya wananchi 600 wamefanyiwa upasuaji na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa Zanzibar tangu kuanzishwa kituo hicho miaka miwili iliyopita.
Madaktari wanaokuja hapa, naweza nikwambia, sijui mtume ni gani, lakini they are very renowned in the world class and specialist. Mfano mmoja Dr. Qureshi.
Naibu Katibu